Endelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeathiri miundombinu ya barabara ambapo zimekuwa na mashimo makubwa huku mifereji na mitaro inayopitisha maji machafu ikiwa imeziba, hali inayosababisha maji kujaa kwa wingi na kukaa kwa muda mrefu na hata kuingia kwenye nyumba za watu.
Channel 10 imeshuhudia barabara ya Akachube Kijitonyama jijini Dar es Salaam inayoelekea kituo cha daladala Makumbusho kuwa na mashimo na maji kujaa, hali inayosababisha watumiaji wa barabara hiyo kushindwa kupita na kuhamia barabara nyingine wakihofia magari yao kuharibika. Wakizungumza na Channel 10, watumiaji wa barabara ya Akachube wamesema hali hiyo imewasababishia kero kubwa kwa sababu wanashindwa kufanya biashara zao kama kawaida. Aidha, watumiaji hao wameiomba mamlaka husika kujenga miundombinu ya barabara kwa ubora ili kipindi cha mvua maji yao yanakwenda sehemu husika badala ya kusambaa kwenye makazi ya watu.
Iko hapa muda mrefu hii hali ya maji hapa inajaa, na kwa inaponyesha mvua nakuwa nakaa maji kwamba hapa pana shimo, lakini vile vile kutokana na mitaro pale pana chemba ambayo ile chemba imeziba na maji yanapelekwa kule. Kwa hiyo kama maji yanapelekwa kule, ile chemba imefoti imezibwa. Kwa hiyo inatakiwa ifukuliwe mitaro upande wa kulia na kushoto ili maji yapate kwenda kuingia kwenye chemba kubwa. Huku mtaa wa pili wa barabara Makumbusho kuna chemba ambayo inapeleka maji baharini.
Sisi tunachoomba sisi kwamba mbunge wetu angalau aweze kutusikiliza, aweze kumwaga hata kifusi au molam ili hali tuondokane na hii kero.
Yananikera kwa usingizi, mbu wanajaa, yananikera kwa mafangasi, yananikera kwa kulala baridi. Mimi kijana nikisema mzee taaribu. Unaona jinsi ninavyokaa, natetemeka hapa nilipo. Unauona moto unavokota. Shauri ya maji ya baridi, ardhi inaingia baridi nyingi.
Kwa sababu maji kama hivi unaona yamesimama hivi, hamna sehemu ya kwenda. Ina maana mwisho wa siku kwamba yataoza, yatanuka na maradhi yatapatikana. Na watu kama hivi njia unaona hawapiti. Kuna watu wana biashara zao humu frame hawafanyi biashara kwa sababu hamna movement ya watu.
Aziza Bakari, Channel 10.